Mheshimiwa Mwenyekiti, nilikuwa ninawaza hapa wakati nasoma ukurasa wa 14 wa hotuba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu, kipengele kinachohusu uzalishaji wa ajira. Nikasema kwa kuwa na sisi tuna ndege zetu, tuna ndege za mizigo, tuna ndege za abiria, hivi kwa nini siku moja tusiitishe vijana wetu kutoka kule Hai, kutoka kule Kisima, wapi, maeneo yote ya nchi yetu, tuwapakie kwenye ndege na wao tukawatafutie ajira kwenye nchi yetu kule China na maeneo mengine, kuimarisha diplomasia yetu, kwa sababu pia imetajwa diplomasia kwenye hotuba hii. Kama hilo linawezekana itakuwa nzuri sana, lakini kama haiwezekani tujiulize kinachoendelea pale Kariakoo ni kitu gani? Kweli tunaheshimu diplomasia, kweli vipo viwanda vinajengwa na wenzetu hawa, lakini jamani, ndio kwenda kuuza hadi madafu, ndio kwenda kuuza hadi hereni. Kwa hiyo wafanyabiashara yetu pale Kariakoo na maeneo mengine, hawa wafanyabiashara walioko maeneo ya Kariakoo kutoka nchi za ugenini wanaofanya biashara ndogo ndogo, niombe sana serikali iwatazame. Lakini nikimbie haraka kwenye eneo hili hili kwa ajili ya kuimarisha ajira. Sisi tuna maeneo ambayo tukiyagusa kule Hai mtatusaidia sana kuongeza ajira. Na Mheshimiwa Bashe unisikilize. Katika kijiji cha Ngusero tumetenga eka 100 pamoja na uhaba tulionao ndani ya jimbo la Hai. Tumetenga eka 100 kwa ajili ya kuanzisha bwawa ambalo kijiji cha Ngusero pamoja na kata ya Weruweru, kata ya Rundugai kitaenda kuhudumiwa na bwawa hili. Nikuombe sana, tenga fedha bwawa hili likajengwe. Umefanya kazi kubwa mno. Tunajua umetuletea pale zaidi ya bilioni 19 kwa ajili ya skimu ya Mtambo, lakini bilioni 4 hapo hapo na maeneo mengine unafanya. Najua feasibility study inaendelea, lakini hiki ni chanzo kipya cha kwenda kutupa fedha nyingi kwenye biashara, kilimo biashara. Lakini sambamba na hapo tuna eneo la Mkalama, wametenga eka 100 nao plus. Tazama wale watu walivyo na uchungu ya uzalishaji, ufinyu wa ardhi tulionayo, eka 100 Mkalama wanazo. Tuna chanzo kipya cha Mto Mbuguni pale. Wakichukua maji ya Mto Mbuguni wakaleta hapa, wale watu watalima kilimo ambacho kitaongeza pato lao, lakini pato la taifa. Ni sambamba na ile miradi yote ambayo ya umwagiliaji mliotuahidi ifanywe kazi. Eneo lingine, kiwanda cha Kilimanjaro Machine Tools. Nimekwisha kusema hapa na serikali ilikubali. Kiwanda hiki hebu tukiangalie kiweze kuzalisha. Tunaenda kwenye makaa ya mawe ya Liganga na Mchuchuma, najua wanaendelea na utaratibu wa fidia. Tuanze kukipanua kiwanda hiki kiweze kuzalisha chuma pale. Mheshimiwa Mwenyekiti, liko jambo la pembejeo. Kwenye mikutano yangu yote niliyoenda, niombe Mheshimiwa Waziri wa Kilimo pia hapo unisikilize. Pembejeo hii wakati mwingine inachelewa na wakati mwingine inatoka nje ya maeneo yetu. Mwananchi anaoishi kule Sono analazimika kutembea, kupanda gari, tena kipindi cha mvua kuja kuchukua pembejeo hapa Boma Ng'ombe. Niombe sana, tafuteni mawakala kwenye maeneo yetu ili kuruhusu wananchi wapate huduma hii kwa wakati, lakini pembejeo ya mbolea na vingine vije kwa wakati kulingana na msimu. Na tumekuwa tukisema hili mara kwa mara. Maeneo mengine wanavuna, sisi kule kwetu Hai sasa hivi ndio tunaenda kuweka mbolea. Kwa hiyo lazima mfanye study, mjue mahitaji ya pembejeo na zije kwa wakati. Mheshimiwa Mwenyekiti, nina jambo ambalo niombe kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu. Ninafahamu kwamba uwanja wa Kia kulikuwa na mgogoro kati ya wananchi wa Kia na Rundugai na maeneo mengine, lakini mgogoro umekwisha na watu wamelipwa fidia. Yapo maeneo ambayo ndio yalikuwa yanategemewa na uchumi wa jimbo la Hai, wananchi wa Rundugai, wananchi wa Kia na maeneo mengine yanayozunguka hapo. Leo wananchi wale wameondolewa, hawaruhusiwi kulima kwenye yale maeneo. Tunaelewa ni kweli ni maeneo ya uwanja wa ndege, lakini tunaomba turuhusiwe tulime kwa msimu, hata kwa kupewa mkataba kama ambavyo tunatumia mashamba yale ya Kilimanjaro Machine Tools ya NDC. Wananchi huwa wanapewa mkataba, wanalima, awamu ikisha wanapewa tena hivyo, tukiwa tunajua ni mashamba ya NDC. Ifanyike hivyo kwenye mashamba ya Kilimanjaro, kiwanja cha ndege cha Kia, ili wananchi waweze kupata, kwa sababu eneo la Rundugai sasa hivi msimu wananchi hawajalima. Kwa hiyo hujaandae Mheshimiwa Bashe kutuletea chakula cha msaada. Pale Kia hawajalima, lakini mbaya zaidi hata mifugo inapoingia kule inazuiliwa. Tunafahamu tunahitaji uwanja wa ndege na tunaheshimu sana, lakini turuhusiwe mifugo iweze kupata chakula maeneo yale yako pembezoni sana, hekta zaidi ya 11,000 pembezoni sana, na wala huwezi kuona hata uwanja wa ndege uko wapi. Yale maeneo ya pembezoni turuhusiwe watu walime kwa utaratibu maalum na ambao kama ambavyo tulishirikiana wakati wa mchakato wa fidia, na mimi kama mbunge nitasimama kuongeza jambo hili. Mheshimiwa Mwenyekiti, eneo lingine ni pension ya watumishi. Watumishi wanaomaliza vyuo vikuu kwa kweli walilipwa awamu ya nyuma kabla ya formula ya kikokotoo kipya. Wapo maprofesa wamestaafu leo wanalipwa 80,000, shilingi 100,000.
Na wale watumishi ambao walitumikia taifa hili ambao pensheni yao bado iko chini, niwaombe sana, tengenezeni database ya hawa wazee. Wengi wako huko wako frustrated kwa sababu ya mazingira na pension na formula ambazo ziliwaumiza. Angalieni namna ya kuisha hili jambo hili liweze kufanikiwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nashukuru sana watumishi wakiongozwa na mkuu wangu wa wilaya, mkuu wa wilaya mahiri kabisa Hassan Bombo.